DW Habari za Afrika.
Kinshasa. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amemteua Judith Suminwa Tuluka kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo. Suminwa aliyekuwa waziri wa mipango ni mwanamke wa kwanza kushikilia wadhifa wa waziri mkuu nchini humo. Uteuzi wa Suminwa unakamilisha wiki zilizogubikwa na hali ya sintofahamu kuhusu wadhifa huo. Katika hotuba kupitia televisheni ya taifa, Suminwa amesema anafahamu kuhusu jukumu kubwa linalomkabili na kwamba atafanya kazi kuhakikisha uwepo wa amani na maendeleo nchini Kongo. Kuapishwa kwa Tshisekedi kwa muhula wa pili madarakani mnamo mwezi Januari kulianzisha mchakato wa muda mrefu wa kutafuta muungano wa vyama vingi katika bunge la kitaifa, hatua muhimu kabla ya kuteuliwa kwa waziri mkuu na kuundwa kwa serikali mpya. Serikali mjini Kinshasa inakabiliwa na changamoto nyingi, ikiwa ni pamoja na mgogoro unaozidi kutanuka katika maeneo ya mashariki mwa nchi hiyo. Cairo. Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi ameapishwa leo kwa muhula wa tatu madarakani katika majengo mapya ya bunge yaliyojengwa nje ya mji wa Cairo. Al-Sisi mwenye umri wa miaka 69 na ambaye ameliongoza taifa hilo kwa zaidi ya muongo mmoja, anaanza rasmi muhula wake mpya ikiwa ni zaidi ya miezi mitatu baada ya kuchaguliwa tena kama rais kwa asilimia 89.6 za kura, na anatazamiwa kusalia madarakani hadi mwaka 2030. Mustafa Bakri, mbunge mwenye ushirikiano wa karibu na mamlaka nchini humo, amesema kulingana na katiba, muhula huu mpya wa miaka 6 unatarajiwa kuwa wa mwisho kwa uongozi wa Al-Sisi. Kuapishwa kwa Al-Sisi kunakuja wakati ambapo taifa hilo linakabiliwa na mzozo mbaya wa kiuchumi, kuongezeka kwa mfumuko wa bei na uhaba wa sarafu za kigeni. Lakini mwanzoni mwa mwaka huu Misri imepokea mikopo kutoka kwa Umoja wa Falme za Kiarabu na Shirika la Fedha la Kimataifa. Bamako. Muungano wa zaidi ya vyama 80 vya siasa na makundi ya kiraia nchini Mali wameungana na kutoa tamko la pamoja la kutaka uchaguzi wa rais ufanyike haraka iwezekanavyo ili kusitisha utawala wa mpito unaoongozwa na jeshi tangu mapinduzi ya mwaka 2020 na 2021. Muungano huo umesema ikiwa tarehe mpya ya uchaguzi haitotangazwa, watatumia njia zote za kisheria kulikamilisha hilo. Mwezi Juni mwaka 2022, serikali ya kijeshi inayoongozwa na Kanali Assimi Goita iliahidi kurejesha mamlaka kwa raia mnamo Machi 26 mwaka huu baada ya kufanyika uchaguzi wa rais mwezi Februari. Lakini uchaguzi huo uliahirishwa na hadi sasa utawala wa kijeshi haujaelezea nia yake kuhusu mustakabali wa taifa hilo linalokabiliwa na uasi wa makundi ya kigaidi. Juba. Watu wasiopungua 24 wameuawa kufuatia mashambulizi ya wezi wa mifugo katika vijiji viwili nchini Sudan Kusini. Mkuu wa kijiji cha Walgat katika jimbo la Jonglei, Simon Gatluak, ameliambia shirika la habari la Ujerumani DPA kwamba watu wa kabila la Murle walikishambulia kijiji hicho na kuua raia 10, polisi watatu na kuiba karibu ng'ombe 300. Baadaye wezi hao walivamia kijiji cha Ajara na kuua makumi ya watu, kuwateka nyara watoto wapatao 11 na kuiba ng'ombe na mbuzi kadhaa. Kulingana na Umoja wa Mataifa, Sudan Kusini ina takriban ng'ombe milioni 12 na idadi sawa na hiyo ya kondoo na mbuzi. Makundi hasimu ya kikabila yamekuwa yakishambuliana ili kugombea madaraka na kujinyakulia mifugo. Windhoek. Serikali ya Namibia imezidisha tahadhari dhidi ya vitendo vya ujangili baada ya kutangaza kuwa faru 28 wameuawa na wawindaji haramu tangu kuanza kwa mwaka huu, wakiwemo 19 katika hifadhi kubwa zaidi ya wanyama nchini humo. Wizara ya mazingira katika nchi hiyo ya kusini mwa Afrika imeeleza kuwa kumeitishwa mkutano wa dharura wa ngazi ya juu na maafisa wa usalama ili kupanga mikakati ya kukabiliana na wimbi la ujangili wa kikatili. Mwaka 2022 faru 87 waliuawa kote nchini Namibia na takwimu za mwaka jana bado hazijatolewa. Mwishoni mwa mwaka huo wa 2022 kulikuwa na wastani wa faru 23,300 barani Afrika na takriban faru 15,000 wanapatikana nchini Afrika Kusini. Pembe za faru hung'olewa baada ya kuuawa na majangili ambao huziuza katika masoko ya barani Asia wanakozitumia katika madawa ya kienyeji. Mwisho wa habari za Afrika kutoka DW Bonn.